Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Yeah, ni aje wasee Alberto Maisha States mazee. Video ingine hapa hivi. Nimekuwa kidrive karibu truck zote bana. Nimeanza na quad juzi juzi ile ya white. Alafu the other day nika drive Quint ile ya red. Nikachukua mzigo tu hapa kile na place nyingine different. Alafu leo nimekam kwa side up. So in the last 2 weeks nimedrive karibu truck zote. Juu aliniitia job, dereva kuwa available, nikaona acha tu niingie. Sasa imekuwa hivyo mazee, back to back to back to back. Hii ni job ingine kwa hii place inaitwa River Valley Ranch, also inaitwa Chad Pit, kuna sand huko hivyo. Napeleka kwa job moja ya highway bado napeleka bridge. Si mbali sana, kama 15 minutes hivi. So juu hii ni job mpya nimeonyesha ni record, ni document. Yani for my own records, labda pia nyinyi mnaweza enjoy kitu kaa hii pia, unajua mkiangalia kitu kaa hii inasaidia wasee ku understand vile job inakuaga. So hapa ni ocha ocha place inaitwa Jordan. Nimepronounce hivyo Jordan. Unaona? Jordan. Minnesota. Ni kama south of the cities. Niko hapa sasa hiyo usikie. Kuna baridi. Leo ilikuwa sijui minus. Kuna minus kama sijui siku ngapi bana. Acha wa show. Weather iko wapi? Weather up. Umeona minus 3. Ni minus 3 bana. That's how cold it is leo. Navumilia tu. Itakuwa cold for another mpaka next week hivi. Sijui ni 6 7 days hivi. So navumilia tu mazara kahoma kakashaanza kunishikashika kidogo, lakini nime clear out, nimekunywa zile vitu zangu. Niko na chai tea hapa leo. Nimeweka masala saidia kiasi pia. Nikavyudu bana asubuhi. Baridi bana, una breathe alafu inakuletea noma. So ndio hivyo bana. Hizo stories za Jordan, Minnesota. Ni kwa highway hapa hivi. Hii tumembo kama emergency jana. Ni aje truck iko tayari? Kaambia, ai hata sijui iko tayari. Ai mazee, we need you tomorrow. Truck gani nafikiri ni side up akia nani? Na side up ndio story mazee, sikia baridi. Juu trailer inaweza freeze, unani kuna too many brakes to worry about, unaona? Alafu ile vile ku transport from hii system ya mbele kwenda nyuma ni story nyingine tena. Sasa nimekaa asubuhi mazee, tayari zimelock. Nikaka ile antifreeze, brake antifreeze. Unachukua kama liquid fulani hivi, unaimwaga kwa glad hands, alafu ukipush brake ikicirculate ina clear hizo ma ice. Hapa ndio Jordan, 7000 population. Hii ni kama industrial park yao. Wasanafanyia job by the way, hiyo kampuni iko tu hapa hapa by the way. Headquarters yao ni hapa Jordan. I think that's what they get contract. Juu ni mtaa yao, home ground advantage. Ndio hii small town hapa, small town vibes. Kuna Xcel Energy, hii ni SM Heritage. Kampuni nyingine iko hapo hivyo. So labda kuna nini inaendelea hapa construction, hizo ma yellow cones. Alafu navuka reli kiasi. Msa truck kama ya bro bana. NH, sijui jina yake real. Alafu ni ingia hapa hivi, light iko green, sijui kama iko green. Naingia US Highway 169 North. Unaona? Kama itakubaliana. Inaingiana usikii. Light bado iko green. So naingia freeway, hii ni freeway. Kiasi, sijui kama ni freeway, US Highway. Kuna few minutes hivi ni dump alafu nirudi kuchukua ingine. Every half an hour niko loaded. Hizi job mazee, so ni stress yani. Na sikuwa prepared nika nime hiyo ndio kitu moja na side up, hiyo kateketeke. Dump truck kuna vile kuna easy kidogo. Sasa kwenye chai tea yangu bana. Ketepa hii nilitumia na best yangu ako mtaani aitwa Mnesh. Na kibao na chai kibao bana, wewe acha tu.
Na mpaka ya next year. Ameniletea mob sana. Ketepa. Sikunywangi kila saa by the way, ni ile tu siku ya winter, ile siku ya winter kama nataka warm up mwili asubuhi ndio mimi kunywa chai tea. So nimeweka tu nime squeeze lemon, hiyo majani chai yenyewe nikaiboil kwa maji, alafu nikaiwekea unsweetened almond milk. Unaona? Kidogo tu ile kumix mix tu ile. Ni kama ile ya Starbucks by the way, barista, hiyo mix hiyo. So kuna hiyo kick, ile lemon kidogo na kuna hiyo kick hapo ndani yake. That's how you do it. Una squeeze lemon, unachemsha maji, unaheat hizo majani chai. Ni ma tea bags but mtu wa hizo ma tea bags, muzikata na mwaga hiyo ni ndani. Ndio boil poa. Jamaa sema tea bags tena ni another thing na introduce. Taka hizo majani kabisa hizo ziingie ndani, si hizo nini ile ati kwa tea bags tena. No. So ndio chai tea yangu. Sasa kumeingia winter itakuwa tu ni hivi sasa. Daily. Shakopee, Minneapolis ni 30 miles away. Shakopee ni 9 miles. Siendi Shakopee na tu hapa hapa by the way. Siendi far. Ni job ya freeway hii. Mimi ni ya state. Sikia mpaka imeanza clear throat already. Ni kwenye masip sip. Kia nani? Ah. So unaona mandai zimejaa hapa hivi. Wasana travel sana by the way. Kama ile ni gari ya sijui ni which state. Ile Thanksgiving ina come soon. Shade hii video bana. Namutra kama kudate video just didn't post lini. Anyway. So tueni mbali sana, ni kama kuna freeway napiga loop na come back alafu na dump. Haraka haraka tu job ya haraka haraka. Mura kwa hizi video pia mimi nikumbuke. Sometimes muamua kushare na nyinyi. Ile tu roho safi naona hey, maybe chini share na wasee. Kii kuna baridi ni aje -3 leo. At least during the day si cold sana. Ni warm kidogo. So nachomokea hapa hivi, hapa ndo nachomokea. Lakini the other side. Kwa solar panels. Ni round moja mwenda every 15 minutes niko na load. Sipandangi job kaa hizo. Haupati time ya kurest bana. Sasa niko load yangu ya ngapi? Hata sijui, acha nicheki. Yaani niko load ya 7 na nimeanza 7:30. Oh. Sasa ni 11. Very few hours na load 7. So place na do kuna hizo utaona makrena hapo, cheki mother na text tu bila wasiwasi. Na kila simu tu hivi akiangalia. Nikaa tumuoni. Anyway. So kuna bridge inavuka hivi, kuna una create bridge inavuka highway. Connects two places. Ndio ina come hiyo bridge. Sprinter naona. Expedite all network member. Hii ni ya wapi? California. Naona hii bridge hapa basi hapa. Hapa hivi ndio job hapa, hapa by the yard. Hapa hapa tu. Ona, hasa hapa. So nazunguka hivyo nizunguka hivi, and this ni dump alafu nirudi back to pit. Wataka sand. Hizi job zo rahisi hivyo lakini hii ni ile ni cheke cheke na tuko karibu karibu. Sipendangi job kama hizi. Nachoka sana bana, kuchoka ndio nachoka sana. Oh. Nachoka sana sana. Mara kwa juu ya chai tea yangu na masala. Naisikia kwa throat ina clear tu throat usikii. Ikunywa. Iko powerful. So na exit hapa hivi 150 150th Street South. Minneapolis iko north. Huko. Sana na north hivi. Alafu napiga ka U-turn hapa. Nirudi south alafu ni exit. Sprinter ingine Expedite. Na siku hizi muwa na van sana juu ni buy van. Ndio hii hapa hivi.
But hii ni show ya Chrissy. Na bring watu hii hapa hivi. Iko hii side. Wameweka ma lights na manini usiku zina light up poa sana. So hapa na exit hapa 150th Street West. Oh, hii ni West. Johnson Memorial Drive. So the State Trail Access Louisville Swamp. Louisville. So hii place itakuwa na ma lights usiku. Nda bring watu hii hapa soon. Maybe leo usiku, sijui kwa watawasha mataa leo ama kesho. Ni Christmas theme tu hivi. No, wameweka ma lights ni ka show hivi. Unalipa alafu unaingia una drive around. Kanda kumbuka. Iko Louisville Road. Louisville. Azee. So hii ni chapa loop. Naenda hivi nipande hivyo nivuke bridge niende southbound. Si direct vile juu kuna properties za wasee hapa. I think wange nini ilikuwa hawana haina property hapa karibu na highway, so wali modify. Bwana sip chai tea yangu. Na clear throat ni aje. Na ifeel yani. 147th Street. Tunapanda hapa hivi. Na kuna hapa kuna matrucks zimepakiwa hapa. Hii ni shop hivi. Kuna mechanic hapo. Maybe na parking. Unajua kuna shamba kama hiyo unaweza kuwa mechanic na parking. Naona kuna both na matruck mob. Hii ni repair shop. So navuka hiyo 169 highway tena hapa ndio hii bridge ya overpass. So nimevuka napanda juu ndio hii bridge hivi to the other side. Ile ni east side, hapa ni west side. Juu ni north huko. So to the western side, State Trail Access, Louisville Swamp, Minnesota Valley. Alafu natana hapa sasa na stop sign. Ni kaloop na make tu by the way, ni kaloop. Railway ndio ile pale, kuna railway bado inapita hapa. Unajua railway hii ni barabara ya 169 ni very old. Hii ni US highway. Before kuwe na interstate, wako na ma US highway. So kama ni US highway, railway itakuwa tu right next to US highway. Ni nini transportation. Unaona? Lakini railway kuna fence yake kwa sababu ni private property. Lazima uweke fence. Especially karibu na ma neighborhood au weka fence. Hii ni property ya railway, hii ni property ya state ya barabara. Unajua mazee huku states ni sijui kama Kenya ni hivyo pia. Railway ina own railway tracks zake. Hizi ni za hii kampuni fulani, hizi ni za kampuni fulani. So ukitaka kutumia hizo lazima walipe tax, ni barabara yao. So wanazi own, wanazi maintain. Ni job poa by the way. Sijui watu gone for how long. Kuna boy yangu mmoja kanadungi hiyo job, lakini akawacha. Siku hizi akona dump truck. Hiyo kukuwa missing sometimes anapotea karibu 6 months hajarudi home. Kurepair ma railway tu construction. So niko hapa southbound ile place ya Chrissy the other side. Kama ndakumbuka bana. Kisahau bahati mbaya. Tunarudi kwa freeway mdogo mdogo. Si mbali sana, ni kaa 15 minutes I think. Ah, man, nimechoka niaje. Unajua lazima niweke heat, nimeweka heat all the way. Hiyo ndio shida ingine pia. So ni kama una sweat. Unaona? Na sweat sana. Sasa kuja cheka sip chai tea yangu tena. Ni majani chai, masala, almond milk na lemon. Nimesqueeze tu lemon moja ndogo yote ndani. Alafu of course unaichemsha. Alafu unaichunga. Hizo maherbs. Jordan with playpen. So ndio hapa hivi na exit hiyo bridge hapo hivyo. So masho si farther sana, karibu sana. Holiday sale by the yard, maintenance free outdoor furniture. Wana advertise kwa billboard. We are right here, tuko hapa. By the yard, half a mile. Turn at Harmon Landscape.
Hapa mimi naingia Bluff Drive. Unaona? Bluff hapa tu hapa. Unaona? Naingia tu hapa hasa hapa Bluff Drive. Takuwa na bridge hapa hivi. Navuka railway, kuna train hapa. Mimi si msema mafuta. Kama msema mafuta lazima usimame. So hapa ndio construction hapa, tunamwaga tu mchanga hapa usikii. Chapa hiyo raundi tena lap ingine. Hii ndio job ya winter. Kuna msako nje, unamwaga kwa equipment ndani wote. So na swing hapa hivi, hapa tuna dump hapa tu. Weke hivi, niweke mafowe, sasa changanikiwe. Na nini hapa hivi. Alafu ni dump. Nikaingia bado. Sasa mkiangalia hii kamera niangalia mnaweza ona kidump. Sijui tuone kama ina show. Kiasi. Nilishindwa kwa kamera huko nyuma bana, nilishindwa kabisa kwa kamera juu hii truck yangu ni fiberglass, si chuma. Niko na magnet, siwezi stick magnet huko nyuma. Na sina chuma yote ya kumount camera hapo nyuma. Sio ni kapsia ni aje? Atwade. Ona hivyo tu bana, hivyo hivyo tu sikie. Shamaliza. 15 minutes. Tena the next 15 minutes nitakuwa kwa pit. Round trip half an hour kunywa chai tea yangu tena. Simwasho. Naingia nalodiwa na kama namwaga tu hapo, story inaisha hapo tu, hakuna story mob. Auongee na mtu, hiyo ndio job za winter. Kila mtu amekaa kwa sababu ni below zero, ni minus 3. Unaona sasa? Hii ni Celsius, minus 3 Celsius. Fahrenheit inasema sijui 32, 31, kudanganya akili tu bure. Unaona dealership entrance, Ace Auto Vehicles. Au hii ni kaa ki dealership hivi, wanauza magari used. Hii inakaa poa, ama wanazideliver tukaa hiyo, sijui wanadu nini. Wanaziuza I think. Wanazidistribute. Salvage vehicle. Okay. So hii ni kama industrial park ya Jordan hapa hivi. Hii ni kampuni ya mapallet, business poa sana by the way, mapallets. Business poa sana. Za McDo mbaya. Industrial park. Webb's Pallets. Ndio hiyo. Sawa, kata mti hapa. Hiyo ni DF ina clean. Nikienda between 35 miles an hour inaanza clean. Ikienda kwa free hata whisky na nyamaza juu iko tu in motion. So naingia hapa dirt road. Lami naishi hapa. Alafu naingia dirt road. Sasa mpaka tu gari kwa barabara juu kuna tunapita hapa actively. Na record ni kweli na sijui. Sasa zingine musahau kuna ile kamera, hii kamera, kamera nyingine nyuma, audio mbili. Musahau saa zingine. Hadi nimesahau ND filter leo inakaa weird. Niko overcast kiasi. Sijui nimeweka wapi. Nimeitafuta nimeikosa. Sema to make video anyway. So ndio hiyo mazee, nisha dump hiyo load. Hii ni matope by the way. Hii ni poa kwa snow, barabara kama hii. So kuna mtu anaishi hapa hivi ni hao yake. Mazee kwa mimi nilikuwa na bring truck home akia nani. Kuna vitu mu wish. Mu wish nikiwa na hawa alafu ni park truck yangu home. Lakini ubaya hiyo ni ile by the time nakuwa na hiyo do hata sitakuwa naendesha truck anymore. So kaga tu sometimes yani sijui nisemeaje. Inakupita, hiyo dream inakupita. Unaona? Life ni moja so usijali sana, inakupitanga saa zingine. Don't worry about it. Itakupita tu. Bigger better things. Kwa time na wish ningekuwa na gari four wheel drive, ningekuwa na four wheel drive. Sema na buy gari iko na nini, iko na msemaje, gari iko na ile pin ya kutow, ndio niweke bike yangu hapo nika ride bike kwa park. Tangu ni buy hiyo bike hata sijai ride sana. Kwa nini tuna watoi? Time ina reduce. Na nilibuy before huyu mtu wangu alikuwa 2 year old.
I used to ride bike by the every day asubuhi 5 mpaka 7. Ah, kia nani. So leo nisha settle down vizuri, tumeget hao na kila kitu. I can't ride anymore. So ni kama unfulfilled dreams. Umeona? But sasa niko na van, naweza kisha tu bike kwa van alafu niende. Sijaifikiria kitu kaa hiyo by the way. Sasa nina van, naekelea tu bike hapo naenda, naipaka hapo hivyo na ride bike. Narudi hata naweza lala ndani. Niweke bed nikitaka. That's how easy it is sahii. So narudi south 169, US Highway 169 south. Bado tuko Jordan hapa. Alafu ile place inaitwa Carver. Mara moja sema Carver. Carver ni county pia. Chai tea mazee inachoma nini? Hiyo ndimu. Inachoma hapa kwa nini? Throat naisikia tu yani. Oh. Nao sina do job nao na kadhaa. Kama truck 6 ama 7 hivi. Ama 8. Kama nimehesabu 7. Hebu kuna Sean, huyo ni nani huyo? RSC. Jordan, New Prague. So ndio hiyo sign ya Jordan. Tunaingia hapa hivi. Hata before this ile sign ya show you're entering ile kama tuseme itwangaje? City center yao ama township ndio kuna sign. But that place na ni Jordan, bado ni Jordan. Trip ya haraka haraka bana. Nimesema acha ni document hii video. Sisahau. Juu ya half an hour, half an hour kila time kia nani. Chap chap sana. So naingia hapa exit. Truck mbili zingine 1 2 3 4. Mimi niko peke yangu hapa bana. Kuna ananifuata. County Road 9. Ndio naingia hapa hivi County Road 9. Hapa niko na green light. Acha tu haraka haraka before tushikwe light. Tulianzia hapa kwa ile place Makonkon railway crossing ndio hapa basi. Hii ni job karibu karibu close distance. Tachoka leo acha tu. I wish time ifike jioni. Ah, lakini oh, nimesahau. Tuko fall, hatuko nini, hatuko summer. So by 4:30 hivi job inakuwa giza. So hatutafanya job sana at least. Hiyo ndio guarantee. Chapa job mpaka 4 hivi ama 3 ama 4 hivi tumalize. 8 9, 9 hours max. Unaona? Nisahau mazee. Summer mazee kwa kama saa hii. Ndio unaanza tu. Ndio unaanza. La kuna story mob, la ni kwa tu job bana. Sitaki story mob, muongea sana. Asizi na bonga hii ni place short sana. Hii tu ni ile ya kumbuka job ilikuwaje. Jennifer Lane. Ah, ina jina ya mtu. Mbona umeita Jennifer Lane? Na hii inaitwaje? Jennifer Lane tena inazunguka hivyo. Oh, ina loop. Nani huyo Jennifer kuna street yake? So navuka hivi Minnesota Valley. Hii place inaitwa hivyo Minnesota Valley. Kama kivale kuna river inapita chini alafu ile sema valley ndio hii. Unaona teremka chini. Kuna river hapa hivi, Minnesota River. Sijui kama mnaiona. Ndio hiyo. Iko mbele. After hii swamp hii.
What? 20 minutes? Hata sijui 26. Job ya haraka haraka sana hii. Ndawashow tu pit kiasi alafu takam tumalize tukilodiwa. Ama vipi? Itakuwa poa hivyo. Naingilia hapa tunaona, naingia tu hapa hapa. Mali truck inakaa hii. Double stacks exhaust. Turn signal. Tick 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 tick. Ndio naingia hapa River Valley Ranch. Pia inaitwa Chad Pit. No, Hanson, Chad Hanson Pit. Unaona? River Valley Ranch. Ndio hiyo hapo hivyo. 16480. Unaona hivyo? Carver, Minnesota, River Valley Ranch. Hapa kuna namba ya simu. Hapa kuna mahorse. Kama una horse una kama ni bring hapa, ni ranch ya horse hii. Sasa napanda mlima hapa saa hii. Few days ago niko na dump truck hii job. The same same job tu. Hii sasa niko na dump hapa. Siko nachukua. Leo nachukua. Ndio fanya hivyo, wakichimba mahali kama sand, wakichimba wana replace. Once wamechimba wana replace. Ndio walichimba out. Ni kama sand mining. Sand iko everywhere hapa Minnesota. Swampy, sijui iko tu everywhere. It's available. Oh, niko 20 miles an hour, niko poa. Naangalia speed limit yangu silete noma. Hata kwa pit lazima follow. Juu ukienda 30 alafu kitu fanyike uende 30 miles an hour alafu something happen. Wasema uko na overspeed, haki ya nani? It's your fault. No. Nimua show states mazee kuchunga sheria muhimu sana. Juu kuna legal, kuna malawyer hapo hivyo watakuchapa chini mbaya. So ranch yenyewe ndio hii, sijui kama nafaa kuifilm. But hii place unaona iko open hiyo wide ndio ranch yote. Sijui kama mnaiona, hebu nione. And hiyo ranch hiyo barabara. So ukienda straight ndio kwenda ranch straight. Barabara hiyo inaenda kwa ranch. Kuna mahorse huko, ni kama lodging ya mahorse hivi. But mimi naingia hapa hivi. Unaona hapa imeandikwa site specific danger, heavy plant machinery, speed site limit, hard hat. Ndio hapa hivi. Naingilia hapa mimi, naingilia hapa. So hapa ni unamwaga rubble pale. Hii ni mchanga washa process already. Hizo ni fine, hizi ni makokoto kubwa kubwa. Kuna mashine ina separate hizo vitu zote. Trip zitakuwa mingi leo, lakini at least mpaka nimesema saa ngapi? 4 hivi. Job inaisha. So mimi niko na 4 more hours. Na nimelemewa already. Na siwezi weka AC, hiyo ndio shida. Mchanga ndio hiyo basi. Mchanga ndio hiyo. Loader yule ameningojea ameweka hiyo bucket juu. Si mnaiona? Sasa nafanya nimsimamie hapo hivyo karibu, nimweke hapo karibu kabisa ndio anijazie. Ananingojea tu sikie. Mashine ya kufilter ndio hii basi. Unaona hii mashine ya screening, ina screen sand. Hapo. Hii mashine ya kufilter hii. Hii iko mbele yangu naona imeandikwa Cleanmans ya kufilter. Acha niongeze load moja tena nyingine. Load number 8. Sip sip kiasi. Chai tea. Kaa niko na sore throat kiasi. Baridi nifanya hivyo, baridi mazee nilemea sana. Mimi si msee wa baridi. Hii ndio hii mashine ya kuscreen. Unamwaga mchanga pale alafu inatoa
2265.
2265. 65. Hadi 22 tons, lakini capacity ya truck ni 23 point something. So hakuna haja ni maximize. Hii pia ni poa, si complain. I'm not complaining. Sawa, tuende basi. Naona trip ingine ndio hiyo tu. Haraka haraka sana. So mna round trip. Less than 30 minutes, then 35 minutes. Ndio mimi tena niko njiani narudi tena, check. Mse ni kama ametokea hapo mse sikumuona asubuhi ama truck ilimpatia hard time kuwaka. Winter yoga noma sana winter. Ah. Oh. Nimetry tena matrailer hard sana. Naamka asubuhi spend 1 hour kutrack tu ndio truck itoke kwa parking. Alafu kama ilikuwa below zero lazima uiplug in. But mwaga na battery Cut off switch. Na i switch off. So ina conserve battery mpaka nirudi. Though niko na charger pia. Iko home, iko hawata, sijui iko wapi. River Valley Ranch iko nyuma yetu sasa. So na mahali tulianzia video tumalizie hapo hapo. Nilianzia video kwa gate. Mbona tu ile ni idea ya one trip in a car. That's what I'm trying to do. Kama kudu job hapa hivi in the future uamue wacha ni do trucking for 2-3 years, ni get hiyo funds, ni anze investment ingine, alafu ni walk away. Hiyo ndio idea ya trucking. Mimi niko kwa kwanza investment nikakoma hapa hivi for so many years. But nimelearn vitu kadhaa kujifanyia job mwenyewe. Mi si corporate, mi ni limited liability company, but I'm thinking about it, ni switch company to corporate. Iko na more kwa sababu kuna more benefits hiyo story hivyo. Ma dividend, manini. People will take me more seriously. Kama na ofisi mahali na address.
2275.
Si sawa mazee. Ilianzia bidhaa hapa hivi. Sima kwa gate hapa. Ilianzia bidhaa. Kama mahali tulianzia ama vipi? Ni kama 30 minutes. Bali mwasho tu. Kwa hii kwa barabara hapa Chad Hanson Pit. Tulianzia bidhaa hapa. Hanson Pit kwa gate. Poa poa, sema nashukuru bana, ilikuwa tuna show round trip inakaa round trip moja na Pixan na mwaga narudi the whole day mpaka tumalize.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Ndio job ya leo. Baadaye basi. Peace. I'm out. Sasa ni struggle hapa hivi kanda stay awake.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Poa poa.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ngori.